Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapo hivi ni Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale ameweza kushare na sisi hiyo video ambayo unaiona hapo, na hiyo hapo hivi akasema kwamba kwake yeye ni furaha. Anasema kwamba unapokuwa na uhakika wa kadi ya reception ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa leo pale Lugalo Golf Club.
Golf
Unaona sasa, hiyo ni furaha yake. Na by the way nikwambie tu kwamba baada ya kupost hiyo video mpaka sasa hivi hapa hivi ina likes nyingi sana, ina likes 488,000, 488,000, elfu sita mia sita tisini na nane.
Kama 400,000 comment na nane.
Unaona, na vile vile ina comments 5559. Kwa nini imepata comment nyingi hivi, likes nyingi hivi? Pia ni kwa sababu ya hicho kitu, of course kinachekesha sana. Diamond Platnumz ameturudisha enzi za utoto.
Yeah.
Unajua utotoni bwana, ukipewa kadi ya mwaliko au ukiwa unajua kabisa kwamba leo bwana kuna sehemu fulani kumrazi kwanza mtoto agapewegi kadi, anafuatilia tu ratiba, yaani anajua tu kwamba leo bwana sehemu fulani kuna kitu inabidi niandae magadi au niandae magnesium yale
Napika wali. Ye mwenyewe anajua kwamba sasa hivi sehemu fulani. Yeah. Kwa magnesium. Kwa hiyo yani labda hata kwenu sikio mnapika wali enzi za watoto zile unajua kwamba tunapika wali hamna kucheza mbali, wali na kuku sina. Yani hamna kucheza mbali. Yani wewe unasikilizia tu. Wakiita tu wanajua kwenye wale wanaita mara moja. We Msa, mama hayupo, wanakula.
Bas
Sasa wali, lakini kama ni ma
hapo ni wali. Wanasemaga kuna kwa msemo fulani hivi ambao kwa kananichekesha kweli, wanasema kwamba kipindi yani kwenye enzi za utoto kuna miito ya chakula ya tofauti tofauti.
ya tofauti tofauti.
Kama umepika kama kwenye familia yenu wamepika wali na nyama utasikia unaambiwa tu Musa, we Musa utakoma, alafu anatembea.
Yeah. Utakoma. Afu anapita hivi.
Maanake mwenyewe ujiongeze sasa hapo hivi utakoma ni kwamba ametaka kuanza, yani familia imetaka kuanza wale ambao ulikuwa unacheza nao wasijue kwamba unaitiwa kwenda kula, kwamba kwa fulani pameiva, kwa sababu akisema na Musa njoo tule, utakuja na watu.
Hivi. Utakoma ni kwamba umeiva. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anasema ukipika wali nyama ni Musa utakoma. Wakipika labda ugali dagaa utasikia Musa njoo tule. Hiyo ni ugali dagaa hiyo. Jua hapa hamna chochote hapa.
Watu wanakuja kabisa.
Lakini siku wamepika wamepika nini? Wamepika labda pilau nyama. Pilau nyama. Ile ilikuwa ni wali nyama, pilau nyama.
Yeah.
Unaambiwa Musa hivyo tu.
Utajua mwenyewe.
Yani Musa alafu ananyamaza au Musa alafu anaondoka.
Anakaushia.
Kwa manake sasa ni mito tofauti tofauti ambazo kwa kweli zilikuwa zina trend sana muda wa utotoni au enzi za utotoni.
Kwa Diamond anaonyesha ana furaha sana kwa sababu ni dada yake anaolewa.
Kwa Diamond hapo anaonyesha ana furaha mno sababu dada yake anaolewa. Naona hapa Uncle Shamte yeye amekuja na kusema kwamba Simba mbatizaji Diamond Platnumz. Simba mbatizaji Diamond Platnumz. Naona hapo anasema kwamba uncle, wewe ndo Uncle, nini? Akudm. Okay, uncle akudm au wewe ndo umdm. Hebu kuwa na heshima Uncle Shamte bwana. Huyu alikuwa ni anaitwa Young Z.
Yeah, okay.
Huyu naona alikuwa anamwambia sijui Uncle Shamte sijui afanye fanye nini, ndo akamwambia kwamba hebu kuwa na heshima na Uncle Shamte.
Yeah, nianza kujibizana. Kweli.
Sasa kwamba Uncle Shamte wewe kwamba wewe atakaye kufuatia kaka hela uncle. Sijui hapa anamaanisha nini lakini hizi
Tafuta hela. Kaka, tafuta hela anamwambia.
ndio hii kaka tafuta hela. Mama Dangote hapa anakuja anamwambia kwamba awote. Huyo ni Mama Dangote huyo.
Unajua ile ndo hiyo waga ni ya Mondi kwenye show.
Ya awote.
Wote. So mama yake naye amekuja akasema awote.
Huyu hapa anakuja kumwambia kwamba Mama Dangote unaga kazi mbovu mama yangu.
Wana furaha sana.
Anasema kwamba wanyoshe leo kwa kodi zako. Wanyoshe leo kwa kodi zako. Anasema kwamba hujawahi kuniangusha kwenye uvaaji wako my dear.
Unaona huyu anasema kwamba Mama Dangote unaga kazi mbovu, hebu leo wanyooshe kwenye kodi zako.
Okay. Leo akawanyoshe.
Unaga kodi mbovu my dear. Esma Platnumz yakaja kuweka vimoji fulani vya kucheka kweli kweli.
Mhusika mwenye ndoa yake.
Mhusika mwenye ndoa yake huyu. Naona hapa watu ni wengi ambao walikuja hapa na kuanza kumjibujibu kidogo. Naona huyu hapa anasema kwamba Esma, kwa kweli kaka anayo furaha harusi ya dada yake, utadhani katoto kanasubiria ubwabwa wa baadaye.
Anafurahia kakake anacheza.
Kwamba Diamond Platnumz bwana anayo furaha kubwa sana kuona harusi ya dada yake, utadhani ni katoto kanakusubiria ubwabwa kwa baadaye. Kuna mwenye anasema kwamba Esma Platnumz, dada naomba kadi, nahitaji kuja bwana. Huyo ni Biz Brown TZ. Ni Biz Brown TZ.
Okay.
Anasema kwamba dada naomba kadi bwana, nataka na mimi kuja. Mwingine hapa anasema kwamba Esma Platnumz, dada huyo anaolewa, mahali ishatolewa. Dada huyo huyo ana
Anaolewa dada huyo.
mali ishatolewa.
Nyimbo
Yeah. Hizi ni nyimbo ambazo
ni maalum kwa ajili ya matukio kama hayo.
wachache tu ndo tulishapitiaga nyimbo kama hizo. Tunasema kwamba Esma Platnumz, dada naomba kadi ya mwaliko japokuwa nimechelewa bwana. Kuna anasema kwamba Esma Platnumz, utaacha uchoyo na utualike au ndo hivyo tena tupate kadi. Mwingine huyu ni shabiki wa Tanasha ameweka tu vimoja fulani vya kucheka. Kuna mwingine anasema kwamba huyu ni Masanja mkandamizaji huyu. Anasema kwamba nikajua caption itakuwa na sisi kwenye Sunday. Ni kwamba nikajua caption utakuwa na sisi kwenye Sunday worship day.
Worship day.
Lakini imekuwa sivyo ndivyo. Diamond Platnumz akaweka tu vimoja fulani vya kucheka sana.
Ya kucheka
So anasema kwamba hapo hivi alipo Diamond, si unajua anacheza wimbo wa kwaya ule.
wa kwaya. Okay.
So anasema kwamba mimi nikajua Masanja mkandamizaji, unajua ni mchungaji. So akasema kwamba mimi nikajua labda kwenye ile Sunday, ile inaitwa Sunday worship, utakuwa nasi. Anasema kwamba huyu anafurahia harusi ya dadake kama kitoto vile, kitoto cha nyumbani kweli. Kuna mwenye anasema kwamba Diamond Platnumz upo sawa, mkubwa atakuja. Kuna mwenye anasema kwamba nasemaje huyo? Huyu ni WCB Wasafi wenyewe wameweka tu emoji ya kucheka sana. Naona hapa Shaddy Boo yeye amekuja na kuweka pia vimoji fulani vya kucheka sana. Kumbe Shaddy Boo pia bado anamfuatilia bwana.
Inaibua mambo mengi sana.
Bwana.
Unajua amewafurahisha. Ngoja kuangalia hapa hii post ya Diamond amecomment mastaa wengi sana.
Shaddy Boo huyu bwana ndo mrembo ambaye nalia anasema kwamba nani huyu, nani Juma Lokole anasema bwana huyu Shaddy Boo ndo anatamani sana bwana arudiane na Mondi bwana.
Juma Lokole kwamba anatamani sana Shaddy Boo warudiane na Mondi. Mrembo fulani ni mzuri kweli.
Mrembo fulani kwa kweli mzuri bwana.
Yeah, sure.
Shaddy Boo bwana ametamani bwana, amepagawisha na uchezaji wa Diamond Platnumz.
Wa Mondi kacheka kwanza kafurahia.
Unajua zile kacheka kafurahia. Ni kalembo fulani hivi kwa kweli ambako kanavutia, kanapendeza nini. Na sasa hivi naona kamenenepa bwana. Zamani kalikuwa kamisimisi fulani hivi, lakini sasa hivi naona kabisa mrembo anazidi kupendeza.
Ni mrembo, ni mrembo yeye.
Hiyo ni rangi fulani hivi ya huko Rwanda.
Okay.
Huyu hapa ni official nani Nosibi. Ya amekuja na kuweka vimoja fulani vya kucheka sana. Naona hapa Dulla Makabila anasema kwamba ndugu yangu naweza leo kwamba nawaza leo sijui utanigongea kodi ipi kakaangu. Unaona huyu ni Dulla Makabila anasema kwamba nawaza leo sijui utanigongea kodi ipi kakaangu. Unajua Dulla Makabila bwana, watu wengi wanaanza watu wengi hawaelewi kwamba yupo WCB au hayupo WCB.
Yeah, sure. Kwa sababu ila mimi siku hiyo wameita kwamba familia ya Wasafi wote mje hapa, naye alikuwa kwenye mmoja wa familia.
Lakini
Sasa nikajiuliza amekuwa kwaje mmoja wa familia ya Wasafi? Kwa maana yake naye atakuwa yuko signed pale lakini hajatangazwa.
Si kwamba ame be signed. Yaani ku be signed maana yake ni kitu ambacho ni kinachukua time sana. Labda ni kwamba yuko tu pale hivi.
Bado unajua na muda mrefu yuko pale.
Alafu yeye alisema kwamba yani yeye pale hivi ni kwamba siku ile mpaka kuja kunyanyuka kwenda kwa yule nanili, kwenda kwa yule kwenda kwa Esma pale mbele, alivutwa na nani?
Kwa Isma pale.
Na alivutwa na Mose Iyobo. Lakini yeye anasema kwamba hakuwa na mpango kwa sababu yeye si mwanafamilia. Aliweza kuulizwa hilo swali.
Okay.
Akasema kwamba yeye bwana si mwanafamilia, lakini ni kwamba alivutwa tu na Mose Iyobo, wakawa amka bwana twende bwana.
Kwamba amka bana twende. Okay.
Unaona ni vitu kama vile pale hivi. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.